Naam, nimeweza kusogezea epuka kuoa mwanamke mwenye hulka hizi tano, ndoa itakuwa na migogoro ama kuachana kwa muda mfupi. Kuna mwanamke ambaye hautakiwi kabisa hata kumwambia neno nataka nikuoe, kwa sababu utakuwa umekosea sana. Kama atakuwa na hizi hulka, yani tabia ambazo nitaweza kuzitaja, basi ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hiyo ndoa haitokuwa na amani, kutakuwepo na migogoro kila siku, na hata pia itaweza kupelekea kuachana kwa muda mfupi. Sio ajabu kusikia kwamba watu wameoana ndani ya mwezi mmoja wameachana, ni kwa sababu ya mwanaume kushindwa kutambua kwamba hizi tabia za mwanamke siwezi kuzihimili au siwezi kuzivumilia, hali ambayo inapelekea baada ya kumuoa ndani ya muda mfupi wanakuwa wameachana. Tabia ya kwanza au hulka ya kwanza, mwanamke anaitafuta pesa kuliko yeye mwanaume. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akamheshimu mwanaume endapo kama yeye anatafuta pesa kuliko wewe. Kwa hiyo atakuwa anakupangia hata katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo hali hiyo utaonekana kama yani utaonekana kama mfugo wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama unahitaji kuoa mwanamke, hakikisha kwamba mwanamke asiwe anatafuta pesa, yani asiwe anatafuta pesa kuliko wewe. Kama unaona kabisa anatafuta pesa kuliko wewe, basi ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hiyo ndoa itakuwa ni ngumu sana kuweza kudumu. Na pia jambo lingine, mwanamke mwenye genge la marafiki wauni. Kama unajua wazi kwamba huyo mwanamke anataka kumuoa na marafiki ambao ni wauni, yani wao kutwa klabu, wao kunywa pombe, fahamu kabisa huyo mwanamke sio sahihi kabisa kuoa, kwa sababu hao marafiki kama wana tabia hizo, basi na yeye atakuwa na hivyo, hata kama utakuwa unamuoa, hata kama utamuoa ataendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hiyo ndoa itakuwa na migogoro kila wakati na kila siku mtakuwa mnagombana kwa sababu ya hilo jambo. Na pia jambo lingine, mwanamke anayeamini mambo ya dini ama uganga kuliko kitu kingine. Kwa kawaida, endapo kama utaoa mwanamke ambaye anaamini mambo ya dini sana ama uganga, kwa kawaida huwa wanafanya mapenzi, ni kitu ambacho huwezi kujua, lakini huwa wanawasikiliza sana hao watu, na wengine huenda mbali zaidi kufanya nao mapenzi ili mradi tu waweze kumfurahisha mchungaji ama mganga. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua hilo, na pia huwa hawana upendo katika familia kwa waume zao, yani wao kipaumbele zaidi ni kwenda kwa waganga ama kwa wachungaji, yani mashehe, yani hivyo vitu ambavyo vinafanya pia ndoa kuwa na migogoro kila wakati. Na pia jambo lingine, mwanamke mwenye tamaa ya mkato. Mwanamke yote mwenye tamaa ya mkato kwa kawaida ni vizuri kujua kwamba huwa ni rahisi kuchepuka na rafiki yako. Kwa hiyo epuka sana kuwa mwanamke wa aina hiyo. Na kama mwanamke ana wivu sana, epuka kabisa kuwa mwanamke mwenye, kama una wivu sana, epuka sana kuwa mwanamke mwenye marafiki wa kiume, kwa maana utateseka sana. Kwa ushauri zaidi na video za mapenzi, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0658595219. Utapata.